Tena kwenye Girls Standard kwa msimu huu wa sita, mahali ambapo tunakutana mabinti kuzungumza mada mbalimbali zinazotuhusu. Mada mezani hii leo, je, familia inamwandaaje msichana kukabiliana na maisha ya baadaye? Kama tunavyojua, familia nyingi za Kiafrika zina namna tofauti za kumlea msichana. Kuna baadhi ya watu wanamlea msichana kama vile hawatakuwa naye kwenye maisha ya mbele, na kuna wengine wanamlea msichana kwa ajisikie furaha na amani na aweze kuishi maisha ambayo aliyopo kwa wakati ule. Kuyafahamu mengi zaidi, ungana nami Pendo Abdallah hadi kufikia tamati, lakini pia nitakuwa na wageni wangu hapa, Jennifer pamoja na Gloria. Karibu. Karibuni.
Asante.
Mambo zenu?
Poa.
Kabla tujaendelea na kipindi chetu, ningependa mjitambulishe ili watazamaji wafahamu nyinyi ni wakina nani, mmetokea wapi? Karibuni.
Kwa majina naitwa Jennifer Lema, ni mwanafunzi wa Mascom mwaka wa pili.
Karibu Jennifer.
Kwa majina naitwa Gloria Godfrey, ni mwanafunzi wa Mascom mwaka wa kwanza.
Sawa, karibuni sana. Sasa tukianza kujadili mada yetu, kama mlivyosikia, mada yetu inahusiana na familia inamwandaaje msichana kuishi maisha ya baadaye. Nikianza na swali kwako, umeshawahi kuishi mazingira ya mbali na wazazi?
Ndiyo.
Kwa wakati huu ambao umewahi kuishi, ulikuwa mdogo sana au kwa huku ukubwani?
Nilikuwa mdogo sana.
Kwa hiyo hukuweza ku experience changamoto, yaani hukuweza ku experience maisha yakoje ukiwa uko mbali na wazazi, ukiwa mdogo na ukubwani?
Eh, ndio.
Sawa. Kwa upande wako Gloria, wewe umeshawahi kuishi mazingira ya mbali na nyumbani?
Nimewahi kuishi mbali na wazazi nikiwa advance ndio nilikaa mbali na wazazi kwa sababu ndio kipindi ambacho nilienda kusoma boarding.
Sasa maisha ya ukikaa nje na wazazi ambao ndio umewazoea yakoje tofauti na ukiwa nao?
Maisha yana tofauti kwa sababu kama mimi nilikuwa nimeshazoea almost toka niko darasa la kwanza mpaka nifika form 4 nilikuwa nipo na wazazi. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mazingira mageni kwangu, kwa hiyo ilikuwa inaniwia ugumu kuyakabili, lakini baadaye nikazoea, nikajua kwamba niko hapa kwa tunaambiwa miaka 2 tu sio mingi. Kwa hiyo tunapambana nayo mazingira na tulikuwa na wasimamizi walikuwa wanatusaidia kujisikia tupo nyumbani.
Sawa. Na tukija upande wa wazazi, wazazi wako wanachangia kiasi gani katika kukuchochea wewe ufike mbali zaidi kielimu?
Kwa upande wa wazazi wanachangia kwa sababu wanani-inspire kwamba lazima usome ili kutimiza malengo yako na pale ambapo unatakiwa kufika, na pia kifedha wao ndio wanaolipa ada na matumizi mengine. Kwa hiyo familia ina mchango mkubwa sana kwangu.
Nadhani tofauti na wazazi wakituambia kwamba usome, sijui maisha ni magumu, wewe binafsi kuna mazingira ambayo ukiyaona unasema "Hapa bora tu nisome." Yaani kuna nini ambacho kinakufanya wewe mpaka sasa hivi umeamua uwe chuo na uendelee kusoma ujipambanie?
Kwa kweli mimi nimepoteza mama nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo maisha ambayo nilikuwa nayapitia yakawa yananipa chachu kwamba ikitokea nimefanya vitu ambavyo havipo nikatoka kwenye mstari, that means kwamba hakuna atakayenisaidia. Bora mama angekuwepo, labda angekuwa support mkubwa. Kwa hiyo nili experience yale maisha bila mama, nikasema bila, yani nikisema niache elimu basi kuna sehemu ambako naweza nisifike. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanipa hasira kwa sababu nikaja kuishi na watu wengine ambao sio mama. Kwa hiyo ile kukaa pale mazingira yakawa magumu kwangu mimi ikawa nasema hapa ni elimu tu ambayo inaweza kunisaidia.
Sawa, umezungumzia hapo kwamba mzazi mmoja ulipoteza. Je, upande wa baba yeye ana sapoti gani kwako ya kukufanya wewe mpaka kufika hapo ulipo?
Kwa upande wa baba amekuwa mtu ana mchango mkubwa sana kwangu kwa sababu yeye alikuwa ananitia moyo kwamba mimi nipo, na kwa kadri ya uwezo wake alikuwa anajitahidi ku play part zote mbili kama baba kama mama, japokuwa sometimes alikuwa anashindwa, lakini baba akawa anajitahidi kifedha, hata kwenye kunishauri, kunitia moyo kwamba binti yangu soma, usijali, hata kama mama hayupo mimi nipo, nitakusaidia.
Sawa, pole sana kwa matatizo. Tukirejea upande wako Jennifer, wewe nini ambacho kinakufanya mpaka yaani ukiachana na motivation za wazazi, mama soma hivi hivi, hali ngumu, wewe nini ambacho ukikiona unasema hapana, mimi inabidi nisome ili nije kubadilisha hiki au nije kufanya zaidi ya hiki?
Kwa upande wangu ni ugumu wa maisha. Like Yaani natamani nisome ili nije kubadilisha maisha yale ambayo mimi nimelelewa na mimi sije kuwalelea wanangu. Hata kama watapitia changamoto, wasipitie zile changamoto nilizopitia mimi. Wajue kwamba kuna magumu, kuna wakati mgumu, na pia sio ule wakati mgumu hauwezi kudumu. At least wawe wanajua kabisa hapa lazima mimi natakiwa nisome ili na mama naye afurahi. Kwa hiyo mimi nasoma kujenga future na kutokomeza ile machangamoto niliyopitia zamani mpaka sasa hivi.
Sawa, niulize hapo swali kwa pamoja hapo. Nyinyi binafsi, yani wewe kwa upande wako na wewe kwa upande wako, ni ujuzi gani ambao mama au baba yoyote yule, lakini umeupata nyumbani, wamekufundisha au wewe mwenyewe umeona ukasema okay, kumbe wanafanya hivi na mimi naweza nikaufanya, au kitu ambacho umefundishwa au umekiona unaweza ukakiapply mbele kwenye maisha yenu?
Mama alikuwa anasema kuna kitu kinaitwa upataso, yaani kwamba mtu ambaye akiwa na huo upataso anakuwa anawajali sana watu wengine kama anavyojijali yeye, yani ile kuwajali wengine kama unavyojijali wewe na upendo. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alikujaga mtoto sijui wa shangazi nyumbani, akawa na yuko pale nyumbani. Kwa hiyo mama akawa kama ile care ikawa inahama kwangu, inahamia kwa yule mtoto. Sasa nikamfuata mama nikamwambia, mama, naomba unisamee kama nimekukwaza. Mama akaniambia hujanikwaza mwanangu. Akanifundisha hicho kitu, akaniambia wewe hapo unajua kama mimi nakupenda hata kama nisipofanya chochote, lakini huyu ni mgeni amekuja hapa nyumbani, lazima nimuonyeshe kwa vitendo kwamba mimi nampenda na ninamjali. Kwa hiyo hicho kitu kimenijengea hata kuishi na watu, kwamba ukikutana na watu wengine lazima uonyeshe ule upendo kwamba wewe unawajali kwa vitendo na kuwajali, yani ile upataso, yani kwamba unawachukulia kama kwa mfano labda kitu unasema hichi nikimfanyia huyu, je, ningefanyiwa mimi? Yani kwa hiyo siwezi kufanyia kitu ambacho mimi najua kitaniumiza, siwezi kumfanyia mwingine. Hicho ni kitu ambacho nimejifunza nyumbani.
Sawa, tukirejea kwako Jenifa.
Mimi kwa upande wangu ni ile jinsi ya kuishi na watu. Mimi kwetu babangu ni mchungaji. Kwa hiyo that means kwamba yani watu wengi ile wakija kanisani, babangu anaweza akachukua wote, anakuja anaweka nyumbani. Anakuambia hujui leo kesho haupo kwangu au mimi sipo, haujui utaishi na nani. Wewe ongea na kila mtu, kila mtu. Kwa hiyo hicho kimenijengea kwamba hata ninapoenda ni lazima tu nitazoeana na watu, ile nisikae ile kukaa kujitenga, yaani nikae nizoeane na watu, nijue kuishi na watu, kuchangamana na watu hivyo.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka niulize hapo, wewe binafsi ushawahi kukumbana na changamoto yoyote ya kielimu?
Changamoto ilikuwa moja, ilisababishwa na mimi binafsi na sio wazazi. Ilikuwa kipindi cha nyuma kidogo, nilipitia changamoto kwenye elimu ambayo kafanya nikapiga simu nyumbani nikamwambia, sasa fanyeni mninunulie karai na nyanya za 2000. Mimi nataka nije kuanza kuuza nyanya, maisha ya chuo yamenishinda, mimi siwezi tena kusoma, nimekata tamaa.
Na nini kilikusababisha ukate tamaa?
Changamoto yani hapa na pale ilikuwa personal kidogo, lakini ikanifanya mpaka ika affect masomo, kila kitu yani ika affect mwaka ule mzima wote sikuwa sawa. Kwa hiyo hicho kikanifanya nikapiga simu nyumbani, ikabidi waanze kunimotivate. Walitumia nguvu kubwa sana kunimotivate, maana nilikuwa kata tamaa, nasema hapa nafunga virago narudi kwetu Arusha nikaanze kuuza nyanya.
Sawa, pole. Naona vitu personal. Tukirejea kwako Glory, wewe kwenye elimu yako ushawahi kupata changamoto yoyote ambayo ikapelekea yaani kwa namna moja au nyingine ilikuumiza au ilikuaffect wewe? Na je, hiyo changamoto ilisababishwa na familia, wazazi au wewe mwenyewe?
Kiukweli mimi kupitia changamoto kwenye elimu, kwa sababu nakumbuka kipindi nimemaliza darasa la saba babangu akawa amepitia kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Kwa hiyo hata ile dira kwamba anaenda form 1 nilikuwa sijui naendaje. Baba mwenyewe akanasema neema ya Mungu tuendelee kuomba, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa amenipa anko ambaye ananijali. Kwa hiyo alisimama kwa nguvu zake zote, akaniletea vifaa vya shule, begi, sijui madaftari, alikuwa alijitahidi kwa mpaka nikaenda kuanza form 1. Na hata nilipomaliza form 4 matokeo yakatoka, nakumbuka nilienda Mbeya kwa anko, akawa anasema, naye akawa amepitia hali ngumu pia ya kiuchumi. Kwa hiyo akawa anajaribu kuambia marafiki zake kwamba naweza mkanisaidia nimpelekee anko wangu chuo au nimpelekee shule.
Akawa amekosa, lakini anyway akawa ananiambia endelea tu kuniombea, yani nikipata hela yoyote hapa sasa hivi na kisha wewe unasoma. So mimi baadaye hivyo akaniambia kwamba tayari nimeshapata shule, uende ukapeleke ukafuate vyeti vyako labda vya O level upeleke huko ukaanze shule, ndo nikaanza advance. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto kwa sababu nilikuwa nimemaliza darasa la saba sijui naendaje form 1. Nimemaliza form 4 sijui naendaje level inayofuata kwa sababu ya hali ya nyumbani.
Sasa hapo hapo kwenye hizo changamoto ambazo umepitia, kutokana na hizo changamoto, nyinyi binafsi mmejifunza nini au kimewajengea nini katika nafsi zenu kutokana na changamoto zote mlizopitia na mpaka sasa hivi mko hapa?
Kwa kutokana na hizo changamoto mimi zinanipa sababu ya kuendelea kupambana zaidi, kwa sababu naona kwamba haya ninayoyapitia mimi wasije wakaja kupitia labda watoto wangu. Kwa hiyo napambana ili nijenge future nzuri, hata iwa motivate wale ambao walipambana kunifanikisha kufika hapa.
Sawa. Ehe, kwa upande wako Jennifer, wewe changamoto uliyopitia hiyo personal imekujengea nini kwako na unatamani ufanye nini ili hiyo changamoto isijirudie tena?
Kwanza kwamba natakiwa kujua kukazana, kwamba yani kupambana, kuachana na mambo mengine yote, yani yote au nibaki na jambo hilo moja lililonileta hapa, ili kuepusha kilichotokea kisije kikatokea tena.
Sawa. Kwa hiyo unadhani wewe elimu yako hiyo ambayo unaiapply sasa hivi inakutengenezea kitu kwa baadaye au unasoma ili mradi baadaye ukafanya mambo mengine tofauti na elimu yako?
Mimi kwa upande wangu ni nasoma kwa sababu kimenijengea kitu, kwa sababu ukizingatia pia ni passion. Mimi nasoma uandishi wa habari kwa sababu ni kitu kiko ndani. Kwa hata kama sitaajiriwa, at least nitaweza kufanya moja mbili tatu kupitia elimu niliyoipata.
Wewe unasema hiyo ni passion. Ulianza kuishi kuja kusomea uandishi wa habari tangu ukiwa na umri gani?
Nikiwa darasa la tano, baada ya Joyce yule wa mtangazaji wa BBC alikuwa anatangazaga Dadas, akahamishwa akapelekwa BBC. Kwa hiyo ile courage aliyoonyesha pale ndo akanimotivate mimi kupenda uandishi wa habari. Kwa hiyo nikiwa darasa la tano hivi nikaanza kupenda uandishi wa habari.
Kwa hiyo role model wako ni Joyce. Sawa, kwa upande wako wewe unadhani hiyo elimu yako ambayo unaisomea sasa hivi ni kitu ambacho umekipenda mwenyewe na unadhani kitakufungulia mwanga kufika mbele zaidi au una mpango wa kubadilisha?
Hapana, ni kitu ambacho nimekipenda na nina mpango wa kuki-apply kwenye maisha yangu ya hapo mbeleni. Ndio maana nimekuja kukisomea, japo haikuwa au sikueleweka nyumbani, lakini
Ulitumia njia gani kuwaambia wazazi kwamba mimi nataka nikasomee hiki, na wazazi wao walikuwa wana wish wewe usomee nini?
yani na nilio matokeo yalivyotoka, nikaulizwa unaenda kusomea nini? Nikamwambia nyumbani nataka nikasomea journalism. Kwanza baba bado alikuwa anapitia kwenye hiyo hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo anko akaniambia, yani kama unaenda kusoma hiyo kozi mimi siwezi kukulipia ada. Kwa hiyo wewe labda kama unasoma hiyo kozi ukajilipia ada mwenyewe. Akasema kwa nini usisome biashara? Nikamwambia anko, sio hicho kitu hakipo kwenye moyo wangu, yani sitamani kukisomea hicho. Baba akawa ananiambia nataka uende jeshi. Nikamwambia mimi jeshini siwezi kwenda, nataka kusoma journalism. Basi kila mtu akawa ananiattack kwa namna yake. Wengine wakawa wananiambia usimsikilize baba yako, huko kuna fursa, utapata ajira kwa haraka. Nikamwambia kupata ajira kwa haraka na kufanya kitu unachokipenda ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikawa nimeshakata tamaa kwamba ninachotaka kukisomea siwezi kukisomea kwa sababu wanaolipa ada wamegoma kulipa ada. Lakini namshukuru Mungu, sijui ilikuwaje, lakini anko akaniambia umeshafanya application? Nikamwambia bado. Haya, nakutumia hapo hela ukafanya application kwa sababu ya hivyo. Basi nikafanya hiyo application na nikakuja kusoma hapo.
Kwa hiyo wasingeendelea kubishana, wewe ulikuwa unasomea msimamo wako kwamba unataka kusoma journalism.
Kwa sababu nilikuwa siwezi kwenda kusomea na nilini, kwa sababu kuna nikasomea biashara. Wengine wakawa wananiambia kama babangu mkubwa akasema, unajua O level umesoma science, kwa hiyo hapo ulipo unaweza ukaenda kusoma nursing. Kwa nini usiende kusoma nursing? Hiyo ina fursa nzuri huko za ajira kuliko unasoma haina ajira. Nikamwambia yani kitu ambacho natamani kukisomea ndio hicho journalism,
Wazazi tayari walikuwa wana ya kwao ambao wanataka wewe usomee, lakini wewe ukashikilia kwenye msimamo wako kwamba unataka kusoma journalism. Nini kilikufanya mpaka utake kusoma journalism na yaani ukashikilia kwenye msimamo wako?
kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana na napendaga sana Yaani napenda sana kufuatilia mambo ya habari na napenda sana mambo ya journalism. Kwa hiyo mimi kwangu natamani sana watu waelewe kwamba yaani kumchagulia mtoto kitu cha kusoma sio jambo sahihi, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo mtu yani ndani wake anasukumwa kuvifanya. Yani kama mimi nilikuwa nasukumwa kufanya journalism kwa sababu yani napenda mambo ya uandishi wa habari, napenda. Kwa hiyo hicho kitu kwa nasukuma toka ndani. Kwa hiyo mtu alikuwa ananiambia sijui nenda jeshi, nikawa simuelewi. Sijui nenda ukasomee nursing, nikawa simuelewi. Sijui biashara, yani siwezi kumuelewa kwa sababu hicho ndio kitu nakisikia ndani, natamani kukifanya.
Mtazamaji, umeyasikia mengi, lakini pia nadhani kuna wazazi ambao mnatufuatilia. Nyinyi pia mngependa kutuambia nyinyi mnawaandaa vipi wasichana katika kukabiliana na maisha yao ya baadaye. Tuandikie maoni yako kupitia kurasa zetu za TikTok, YouTube, Facebook pamoja na Instagram @SauTVTZ. Tukielekea tamati kutamatisha mada yetu tulianza. Tukianza kwako Jenifer hapo, una nini cha kumwambia mzazi wako ambaye amekupambania mpaka amekufikisha hapo? Nini unataka kumwambia ambacho kinaweza kikampa moyo aendelee zaidi kukupambania?
Napambana nije kuwa mtoto bora waliokuwa wanamjenga kutoka zamani. Alafu napambana waje kula matunda yangu, wapumzike sasa na wao wale pesa zangu mimi kama mimi ambavyo nilikuwa nakula pesa zao.
Sawa, umekusikia eh? Turudi kwako Glory.
Kwa upande wangu mimi natamani tu niwaambie kwamba naendelea kupambana zaidi kwa ajili yao, hasa anko, baba, yani wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Sio kwamba wengine hawafanyi, lakini wao wamekuwa ni mstari wa mbele.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Pendo Abdallah kwa niaba ya waliofanikisha kipindi chetu cha Girls Standard. Kwa heri hadi wakati mwingine.